إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu zangu wa Kiislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kwa taufiki yake tukiwa ndani ya nyumba yake kukaa kikao hiki ambacho tunajifunza ndani yake mafunzo ya dini yetu ya Uislamu, na darsa yetu inaendelea katika fadhila za siyam, na kwamba siyam ni amali tukufu na ina thamani, na tunapotaja hizi fadhila ni za siyam kiujumla, na ziko fadhila nyingine ambazo zinazungumzia moja kwa moja siyam ya sunna, kama ambavyo insha Allah zitakuja darsa zinazohusu Ramadhan na thamani ya huo mwezi na kheri zake. Lakini sasa hivi tunazungumza siyam, iwe ya sunna iwe ya faradhi. Nini Allah azza wa jalla ameweka katika ibada hii? Fadhila tunayoanzia leo ni kwamba siyam inapokuwa katika siku za joto, basi husababisha mwanadamu huyu kupata kunyweshwa siku ya Kiyama, siku ambayo kiu itakuwa kubwa sana. Ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas, anaeleza Abdullah ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma Aba Musa al-Ash'ari. Abu Musa awe ni kiongozi wa kuliongoza jeshi ama kikosi ambacho kinakwenda fi sabilillah, na ilikuwa wanavuka kwenye bahari. Wakati wako katika safari yao na wanavuka juu ya bahari, wamenyanyua tanga lao katika usiku wenye kiza totoro. Basi mara ghafla wakasikia sauti inatoka sehemu za juu. Wako kwenye bahari, kiza kinene sana, sauti inakuja kutokea upande wa juu. Hawamuoni mwenye kutoa sauti ile, akiwa anawaambia ya ahla safina qifu ukhbirkum biqada qadahu Allahu ala nafsi, enyi watu wenye jahazi hili simameni, msiendelee na safari, ili nikuelezeni hukumu ambayo Allahu jalla waala ameihukumu juu ya nafsi yake, kwa maana kwamba amejiwajibishia kutenda jambo hilo. Abu Musa akasema akhbirna in kunta mukhbira, tueleze ikiwa ni mwenye kutueleza hiyo habari. Ile sauti ikanyanyuka na kusema inna Allaha tabaraka wa taala qada ala nafsihi annahu man a'tasha nafsahu lahu fi yawmin saif saqahu Allahu yawma al-atash, kwamba hakika Allahu tabaraka wa taala amehukumu juu ya nafsi yake na amejiwajibishia kwamba yeyote ambaye ataitia kwenye kiu nafsi yake kwa ajili ya Allah katika siku yenye joto kali, basi Allah atamnywesha siku ya kiu sana ambayo ni siku ya Kiyama. Hadithi hii ni hadithun hasan, na al-Imam al-Mundhiri rahmatullahi alayhi amesema rawahu al-Bazzar bi isnadin hasan insha Allah. Hadithi hii inaonyesha thamani na fadhila za kufunga katika siku yenye joto kali, na imepokewa kwa Abu Musa al-Ash'ari akisema katika hadithi imekuja kwa matamshi mengine, inna Allaha qada ala nafsihi annahu man atasha nafsahu lillahi fi yawmin har, hakika Allah amehukumu juu ya nafsi yake kwamba yeyote atakayeitia nafsi yake katika kiu ndani ya siku yenye joto kali. Riwaya ikaja hivi, kana haqqan ala Allah an yarwiyahu yawm alqiyama, imekuwa ni haki juu ya Allah akajiwajibishia kumnywesha mtu huyo siku ya Kiyama. Maana yake ndugu zangu ni kwamba siku yenye joto kali Allahu azza wa jalla atamnywesha mja wake. Basi anasema katika riwaya ikaja hivi, fakana Abu Musa yatawakha al-yawma shadid al-har alladhi yakadu al-insanu yansalikhu fihi harran fayasumu. Ikawa Abu Musa al-Ash'ari anapania na kukamia ile siku ambayo ina joto kali.
Joto ambalo anakaribia mwanadamu kuvuka kutoka kwenye ngozi yake kwa sababu ya joto, yeye anafunga. Insilakh ni kwamba vile mwanadamu anapotokwa na ngozi, na inasemwa katika lugha ya Kiarabu salakha alharru au aljarabu aljilda, joto limevua ngozi au maradhi ya ngozi ambayo yanawafika kama ngamia vile, yanavua ngozi ile, yanakuwa ni maradhi ya ngozi. Kwa hiyo insilakh ni ile hali ya kwamba mpaka ngozi inababuka kwa sababu ya joto kali. Hali kama hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaona kwamba anauhimiza umma katika hadithi mbalimbali, yani jambo la siyam kiujumla, Mtume anauhimiza umma wake, na hadithi hii ya Abu Musa al-Ash'ari inatilia mkazo siyam hii ambayo inapatikana katika joto kali kama hili. Na bila shaka hili jambo halifanyi ila mwenye nguvu ya imani, na ndio maana basi waliokuwa wakiabudu huko nyuma wakijipinda katika ibada kama hizi mbalimbali, hakuna kitu kilichowafanya walie wakati wa kufa kwao kama kukosa ibada kama hizi. Muadh ibn Jabal wakati wa kufa kwake alisema, marhaban bil mauti zairun mughayyab, karibu ewe mauti, ewe mtembeleaji ambaye ulikuwa hupo. Zairun mughayyab, mtembeleaji ambaye ulikuwa hupo, manake tunakutamani. Kwa hiyo huyu mtu huyu Muadh ibn Jabal alichokuwa kikiangalia ni kwamba baada ya mauti anakutana na Allah. Kwa hiyo mauti imekuwa ni daraja zuri la kumfurahisha kwenda kumkutanisha na mpenzi wake akiwa amejiandaa kukutana naye. Kila aliyejiandaa kukutana na Allah anapenda kukutana na Allah. Mauti yanakuwa ni machungu zaidi kwa asiyefanya maandalizi. Akawa anasema habibun jaa ala faqa, mpenzi amekuja kwa hamu. Allahumma kuntu akhafuka fa ana alyawma arjuk. Muadh anasema ewe Mola wangu, mimi nilikuwa nakuogopa sana, lakini leo ninakutumainia. Na mtu kufa na dhana njema juu ya Allah na kumtarajia ni jambo kubwa muhimu sana kulipata hilo wakati wa maut. Allah atufishe vifo vyema, atupe husnu dhanni billah wakati wa kufa. Kwa hiyo hofu yake alipokuwa hai sasa inamzalishia matumaini wakati wa kufa. Anasema e Mola wangu, mimi nilikuwa nakuogopa sana na leo nakutarajia wewe. Allahumma innaka ta'lam anni lam akun uhibbu ad-dunya wa tula al-baqa'i fiha likari al-anhar wala ligharsi al-ashjar. Ewe muabudiwa wangu, hakika wewe unajua hasa kwamba mimi sikuwa nikiipenda dunia na kuishi katika dunia na kupenda kubaki muda mrefu kwenye dunia kwa ajili tu ya kwamba eti nipitishe mito chini ya nyumba zangu, labda kupasua ardhi na mito ipite, ama kupanda miti na mambo ya vilimo. Sio hayo matamanio ya dunia ndio yaliyokuwa akinipendezeshea mimi maisha ya dunia. Walakin lidhamai lhawajiri wa mukabadati saat, lakini kilichonifanya nipende kubakia duniani na kuishi ni kule kupambana na kiu ya michana yenye joto kali katika siyam na kupambana na masaa katika ibada kama vile labda qiyamul layl wa muzahamati alulamai birrukab, na kuzongana na wanavyuoni kwa magoti, yani kukaa na wanavyuoni daima nikaweza kuvuna kwao. Haya ndiyo yaliyonifahamu mimi ya kuishi katika dunia hii. Kwa hiyo kama nilikuwa nikipenda kubaki katika dunia, ilikuwa ni kwa ajili ya kiu za michana yenye joto kali, ama kupambana na masaa katika ibada yakiwemo masaa ya usiku, wa muzahamati alulamai birrukabi inda hilaqi dhikr, na kuzongana na wanavyuoni kwa magoti yangu wakati wa vikao vya kukumbukwa Allah na vikao vya ilmu mbalimbali. Kwa hiyo tazameni jamani, kilichomfanya Muadh apende kuishi katika dunia ni ile kiu ya michana yenye joto kali, na mazingira yao hawa yalikuwa ni jua kali, jangwa kavu, hali ya hewa kavu, koo inakaribia kupasuka kwa sababu ya kiu, lakini walijipinda na siyam. Sasa sisi tumefanya nini katika Shaaban? Tutafanya nini pia baada ya Ramadhan? Je, tutaishika siyam katika uhai wetu, kujipendekeza kwa Allah? Ni ibada ya tukufu na ina thamani kubwa. Fadhila nyingine ya siyam ni kwamba siyam katika siku za baridi. Sasa tushaiona fadhila ya siyam siku za joto, tuje kwenye siku za baridi, nini dini inatuambia? Basi katika hadithi ambayo Hasan ameipokea Imam Ahmad katika musnadi yake na Abu Ya'la, na ni hadithi ambayo imo ndani ya Sahihul Jami', Na Alimamu Suyuti kaashiria kwamba ni hadithun hasan. Hadithi hii Mtume anasema asaumu fi shita alghanimatu albarida, saum katika kipindi cha baridi kali ni ngawira baridi, ni ngawira baridi. Ngawira ni mali inayopatikanwa katika hali za kivita. Sasa kuna ngawira Waarabu wanaita ngawira baridi, ni ile ambayo imepatikanwa bila vita, bila damu kumwagika, bila roho kutolewa. Maana yake ni kwamba siyam katika siku za baridi, siyam katika siku za baridi ni kama kwamba umeipata ngawira baridi bila mapambano na joto, bila ya vita baina yako na nafsi na mikiki ya siyam, kwa sababu laini baridi, siku za mvua mvua, mashaallah. Kwa hiyo kwanza siyam siku za baridi tumepata ibada ya siyam, na tunapaswa kuipata ibada ya shukrani juu ya Allah kwa kuiwepesisha ni siyam. Hivi kweli ndugu zangu, leo inapita siyam katika siku za baridi. Sahaba aliipania siku ya joto, ngozi inakaribia kuvuka kwenye mwili, koo inakaribia kukatika kwa joto kali. Sisi inatushinda siyamu hata siku za baridi. Na Mtume anasema siyamu fi shitai alghanimatu albarida. Umar ibn al-Khattab anasema ashitau ghanimatul abidin, siku za baridi ni ngawira ya wenye kuabudu. Siku za baridi ni ngawira nani? Ya wenye kuabudu. Al-Hasan al-Basri anasema ni'ma zamanu al-mu'min ash-shita, ni muda mzuri ulioje wa mu'min siku za baridi. Lailuhu tawilun yaqumu, usiku wake ni mrefu anausimama. Wa naharuhu qasirun yasumu, na mchana ni mfupi anaufunga. Sasa pamekusanyika wepesi wa aina mbili tu za baridi. Kwanza mchana ni mfupi, isitoshe hauna joto, kwa maana hiyo hakuna kiu, na kiu ndio inayoumiza zaidi kuliko njaa, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo unakuta kwamba kumbe siku za baridi pana ulaini wa aina mbili mtu kujipinda katika siamu. Kwanza hali ya hewa mashaallah nzuri, pili mchana wake ni mfupi. Hapo ndipo aliposema akina Umar kwamba ashita, siku za baridi, ghanimatul abidin, ni ngawira wenye kuabudu. Wenye kuabudu hawapotezi wakati. Na hali kadhalika imepokewa kauli ya Ubaid ibn Umair al-Laythi, kila inapokuja baridi yeye alikuwa anasema ya ahla al-Quran, enyi mliopewa Quran, qad tala al-lailu li salatikum, sasa hivi usiku umerefuka kwa ajili ya sala zenu, wa qasura an-naharu li saumikum, na mchana umefupika kwa ajili ya nini? Saumu yenu. Na ukiangalia kwa sababu ni kipindi cha baridi, pamoja na ufupi wa muda wa siyam, lakini pana ulaini wa hali ya hewa, na Allahu Jalla waala ameiweka hiyo neema ya watu kujipinda. Kwa hiyo tusiipoteze fursa hiyo, na kila mmoja ana nafasi ya kuweza kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atupe taufiki na atuwezeshe kufanya himma na bidii. Hawa wenzetu wao walikuwa baridi ni kitu nadra kwao kwa sababu ya mazingira yao, au haichukui muda mrefu. Kwa hiyo siamu ikiangukia katika siamu ya Ramadhan, wakati mwingine inaangukia katika siku za joto. Wanasema hata hilo neno Ramadhan linaashiria neno al-irmad, na al-irmad maanake kitu kuunguza. Kwa maana hiyo hali ilikuwa hali ya hewa, jangwa linaunguza. Na wengine wamesema imeitwa Ramadhan kwa sababu yurmidhu dhunub, inaunguza madhambi. Kwa hiyo ni joto lilikuwa hali nzito, sisi Allah ametupa wepesi, na kwa sababu ilikuwa akifunga katika hali ya kiu na joto, ndio maana hata hadithi ikataja neno ar-Rayyan. Tuangalie fadhila nyingine ya siyam kwa wale wanaokithirisha kufunga. Mtume anasema fil jannati thamaniyatu abwab, katika janna kuna milango minane. Fiha babun yusamma ar-Rayyan, katika milango hiyo kuna mmoja unaitwa ar-Rayyan, la yadkhuluhu illa saimun, mlango huo hawaingii illa saimun. Hadithi ya Bukhari na Muslim iliyosimuliwa na Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radhiyallahu anhu wa arda. Riwaya nyingine ni kwamba la yadkhulu minhu ahadun ghayruhu, imekuja kwamba mlango huo hatoingia mwingine yoyote asiyokuwa wao. Mlango huo hatoingia mwingine yoyote ila nani? Ila wale as-saimuna peke yao. Fa idha dakhalu ughliqa falam yadkhul minhu ahad, wakishaingia kupitia mlango huo, mlango unafungwa, hakuna yoyote tena atakayeweza kuingia mlango huo. Kwa hiyo ni special kwa ajili ya asaimun. Neema hii na kheri hii Allah ameiweka. Riwaya nyingine imekuja fa idha dakhala akhiruhum ughliq, akishaingia wa mwisho wao unafungwa. Wa man dakhala shariba, na atakayekunywa kupitia, atakayepitia mlango huo atakunywa. Wa man shariba lam yadhma abada, Na atakaye kunywa hatoona kiu abadan. Kwa hiyo hata kama atakunywa peponi, atakunywa kwa hamu na starehe vinywaji vya pepo na sio kwa sababu ya kupata kiu. Kwa ufupi ni kwamba huyu mtu katayarishiwa neema na starehe za hali ya juu kwa sababu ya kukithirisha siamu. Hawa ni watu ambao wamekithirisha siamu. Al-Imamu Zarkashi rahmatullahi alayhi anasema katika ukurasa wa 55 katika hichi kitabu cha Nidau Rayyan, anasema nini Zarkashi? Ar-Rayyanu fa'lan, Ar-Rayyan ni wazni wa fa'lan, maana yake kathiru riyi ni yule ambaye ataondoa kiu katika kiwango kikubwa, maana yake haitabakia kiu hata kidogo kwa sababu ya kunywa mpaka akaondoa kiu. Na arri maana yake naqidhu al-atash, ni kinyume cha kiu. Sumia bihi li'annahu jazaa'un lis-saimina ala atashihim wa ju'ihim. Kwa nini mlango huo ukaitwa Ar-Rayyan? Na Ar-Rayyan maana yake ni mtu aliyekunywa mpaka akaondoa kiu, kwa sababu hayo yatakuwa ni malipo ya waliofunga kwa sababu ya kiu yao na njaa yao duniani. Kwa hiyo peponi mfungaji atakuwa tena sio atshan kama alivyokuwa duniani katika hali ya siyam, bali atakuwa nani? Kinyume cha atshan, Ar-Rayyan. Ar-Rayyan ataondoa kiu. Anasema walaysa almuradu bihi almuktasira ala shahri Ramadan bal mulazamata an-nawafil min dhalika wa kathratiha. Sio maksudio ya hadithi hii kwamba watakaoingilia Rayyan ni yule aliyefunga mwezi wa Ramadhani tu. Kama ni hivyo Waislamu takriban wanafunga wote, lakini kwa kulazimu ibada za sunna za siyam na kukithirisha siyam, hawa ndio ambao wataenda kupitia mlango huo. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Fadhila nyingine katika ukurasa wa 56 imekuja, saumu hii inasababisha mtu aingie peponi ikiwa atakufa nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man khutima lahu bisiyami yaumin dakhala aljanna, yule atakayehitimishiwa umri wake kwa kufunga siku fulani basi ataingia wapi? Peponi. Atakayekufa na ibada yani ya siyam anakwenda wapi ndugu zangu Waislamu? Peponi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni hadithi ameipokea Al-Bazzar, ni hadithi inayosimuliwa na Hudhaifa, na pia kaipokea Imam Ahmad na Ibn Shahin na Ibn Bushran wa Abu Naim, na imo ndani ya Sahihul Jami. Al-Imam Al-Munawi rahmatullahi alayhi katika kitabu cha Faidhul Qadir anasema ay man khutima umruhu bisiyami yawm, yani yule utakayehitimishwa umri wake katika funga ya siku fulani, kafa na funga, bi an mata wa huwa saim, ima akafa hali yakuwa yumo ndani ya siyam, au ba'da fitrihi min sawmihi dakhala aljannata ma'a as-sabiqina al-awwalin, au akafa baada ya kuftari kutokana na saumu yake ya siku hiyo, kafunga kaftari au kupita muda akafa, huyu anaingia janna pamoja na watakaoingia mwanzo peponi. Au min ghairi sabqi adhab, au inakusudiwa kwamba ataingia janna pasi na kutangulia nini? Adhabu. Kwamba ile Mtume kusema kashaingia janna huyo, manake kwamba anaokoka na adhabu na kwamba ataingia peponi ibtidaan, tokea mwanzo. Allah ajalie vifo vyetu viwe vyema na atupe husnul khatima. Kwa kufa na siyam ni amal yenye fadhila, ni amal yenye ujira na ina kheri na inamkurubisha mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nyingine ya Hudhaifa imekuja kama ilivyokuja katika Sahihu Targhib wa Tarhib, hadithi ambayo al-Imam al-Mundhiri anasema rawahu Ahmad bi isnadin la ba'sa bihi. Imam Ahmad kaipokea hadithi hii kwa isnadi isiyokuwa na tatizo. Hadithi hiyo ni hadithi ambayo Mtume Hudhaifa anasema asnadtu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila sadri, nilimwegemeza Mtume katika kifua changu, akawa ameegemea kifua. Faqal, Mtume akasema man qala la ilaha illa Allah khutima lahu biha dakhala aljanna, atakayesema la ilaha illa Allah akahitimishiwa umri wake kwa hiyo kalima ataingia wapi? Peponi. Wa man sama yawman ibtighaa wajhi Allah khutima lahu biha dakhala aljanna, na yule atakayefunga siku moja kwa kukusudia radhi za Allah na kumridhisha yeye ataingia peponi. Wa man tasaddaqa bisadaqatin ibtighaa wajhi Allah khutima lahu biha dakhala aljanna, na yule ambaye atakayetoa sadaka na kwa sababu ya kwamba ametoa sadaka kwa kutaka radhi za Allah, basi naye kama atahitimishiwa katika ibada yake hiyo ataingia peponi. Kwa mtu kafa anatoa sadaka kwa kutaka radhi za Allah, au amefunga kwa kutaka radhi za Allah, au kaitamka la ilaha illa Allah, amali zote tatu hizo zikiwa ndio zimemkutia mtu tena na wakati huo anakufa, Basi anaingia peponi. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni fadhila na huu ni ujira. Kwa hiyo siyam kumbe ni katika amali kubwa sana, kufa nayo ni kwenda peponi. Abi Huraira anasema katika hadithi ambayo ameisimulia Ibn Khuzaima na imo ndani ya Sahihi Muslim, Abi Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku moja, man asbaha minkum alyawma saima, nani leo amepambaukiwa akiwa na siyam, kaamka na siyam? Faqala Abu Bakrin ana, Abu Bakar akasema mimi. Faqala, akasema man at'ama minkum alyawma miskina, nani leo amemlisha maskini? Qala Abu Bakrin ana, Abu Bakar akasema mimi. Faqala, Mtume akasema man tabi'a minkum alyawma janaza, nani kati yenu leo kafata janaza akasindikiza? Abu Bakar akasema mimi. Mtume akasema man aada minkum alyawma marida, nani kati yenu leo ashamtembelea mgonjwa? Abu Bakar akasema mimi. Mtume akasema majtamaat hadhihi alkhisalu qattu fi rajulin illa dakhala aljanna, hayakusanyiki mambo haya hata siku moja kwa mtu yoyote ila ataingia peponi. Hapo ni kwa ajili ya Abubakar au mtu yoyote? Mtume anasema fi rajulin nakiratun fi siyaqi nafyi tufidu al-umum. Nakira ikija katika sentensi ambayo imekuja katika mtindo wa nafyu, negative sentence. Kwa mfano hapa tuna sentensi inasema majtamaat, manafia hiyo, hayatokusanyika mambo haya katu kwa yoyote isipokuwa ataingia peponi. Hadithi sahihi imo ndani ya Sahihi Muslim. Sasa ukiangalia katika manne haya, pengine aliyokuwa mazito kukusanyika pamoja ni jambo la siyam na jambo la kusadifia ndani ya siku ya siyam ikawa mnazika, au sio jamani? Haya mawili ya kumtafuta mgonjwa, si ukienda Mnazi Mmoja tutampata hapo, na kumtafuta maskini si mtaani tikajaa, ukimpa 5,000 kala kishashiba. Kwa hiyo Ramadhani kweli, Ramadhani nzima we utakosa siku ya kwenda kupeleka janaza, utakosa mtu wa kwamba umekafa akienda kuzikwa. Kwa hiyo imekukutia ile siku yote wewe imekuja janaza na wewe umo ndani ya siamu, nenda sasa. Mawili ushayapata, alafu ukitoka hapo pita mwana wapi tu Mnazi Mmoja, mashaallah, umtafute mgonjwa mtaani, halafu tafuta maskini mpe 5,000, ushakusanya yote mangapi? Manne. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni wepesi kabisa kwa atakayepania mambo manne hayo yakakukutia katika siku moja. Una siam, umeenda katika umeshiriki katika kufuata janaza na hivyo hivyo ukamtembelea mgonjwa, halafu na ukalikusanya na hilo jingine la kumlisha maskini. Kwa kama kuna maiti, shiriki katika kumsalia, nenda kuzika, na alhamdulillah siamu unayo, nenda tena pia kamtembelee mgonjwa, halafu tafuta maskini umpe. Hadithi imo ndani ya Sahihi Muslim kwamba mtu huyo peponi tu, yoyote atakayekuwa akishakuwa ni Muislamu basi fursa anayo. Lakini kati ya hayo manne, moja limewekwa la jambo la siamu. Hizi ni fadhail zimewekwa na nafasi hiyo tumepewa ndugu zangu, na ujira ndio huo. Ukija katika siamu hiyo hiyo, watu wa siamu wamewekewa magorofa ya juu, lakini si anayefunga siku moja, anayedumisha akafululiza, yani siam kaishika vizuri katika uhai wake. Basi siam ni moja kati ya amal ambazo zikipatikanwa hizi, mtu huyu anaingia katika magorofa ya peponi. Abu Malik al-Ash'ari anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema inna fil jannati ghurafan, hakika katika janna kuna magorofa ambayo yura dhahiruha min batiniha, katika janna kuna magorofa ambayo ukiwa ndani unaona nje, wa batinuha min dhahiriha, na ukiwa nje unaona ndani. A'addaha Allah, Allah ameyatayarisha magorofa hayo kwa akina nani? Liman at'ama at'am, kwa atakayelisha chakula. Wa alana alkalam, na akatamka maneno laini mazuri. Watabaa siyam, na akafululiza siyam, akafululiza, so akafunga. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anakithirisha siyam. Wasalla billaili wannasu niyam, na akasali usiku wakati watu wengine wamelala. Huyu mtu ataingizwa katika magorofa. Hiyo ni hadithi ameisimulia Imam Ahmad na Ibn Hibban ameisahihisha, na Almunawi rahmatullahi alayhi anasema hadithi hii hata kama imedhoofishwa na Ibn Adi, lakini ina shawahida ambazo inaitia nguvu hadithi hii, na ndio maana imo ndani ya Sahihul Jami. Hadithi hii ni hadithi ambayo imepita kabisa na inatupa nafasi sisi ya kuweza kukithirisha siamu.
Jamani, hayo ni magorofa Allah azza wa jalla ameandaa, na magorofa sisi tunayajua. Jamani, gorofa katika lugha ya Kiswahili tumechukua katika neno la Kiarabu, neno ghurfa. Neno gani katika lugha ya Kiarabu? Ghurfa. Na ghurfa katika lugha ya Kiarabu ni chumba cha juu kwa juu, kama ilivyo kwa Kiswahili. Nyumba ya gorofa ni ile ambayo imekwenda juu, yani ina vyumba vingine vya juu, sio hivi vya chini. Sasa lugha ya Kiarabu ghurfa ni chumba kilicho cha juu, tofauti na alhujra. Mtume yeye alikuwa na alhujurat, lakini kabla ya kujengewa alhujurat alikaa katika ghurfa ya Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari alikuwa ina nyumba ambayo ina kigorofa juu. Sasa chumba cha juu ndo kinaitwa al-ghurfa, cha chini ambacho hupandi ngazi kufika juu, hicho hakiitwi al-ghurfa, hicho kitaitwa al-hujra. Kwa al-hujra ni neno pana zaidi kuliko al-ghurfa. Al-ghurfa ni chumba cha juu na kinaitwa al-uliyya vile vile. Sasa kwa maana hiyo kuna mavyumba ya juu kwa juu, magorofa. Ndio Waswahili wakatumia neno gorofa kuchukua kwenye neno ghurfa, na hii imetajwa kwenye Qur'an. Allah azza wa jalla aliposema katika aya ya 20 ya suratu Zumar, lakini alladhina taqaw rabbahum, lakini wale waliomcha Mola wao, lahum ghurafun, watapata makazi ya juu kwa juu, min fawqiha ghuraf, na hayo makazi yenyewe na mavyumba hayo juu yake kuna mavyumba vingine, magorofa. Min fawqiha ghurafun mabniya tajri min tahtiha al-anhar, chini yake inapita mito. Wa'ada Allahi la yukhlifu Allahu al-mi'ad, hiyo ni ahadi ya Allah. Allah hendi kinyume na nini? Ahadi yake. Na pia yakatajwa magorofa kwenye suratu 7 ya 37, Allah alipowataja waja wema, mwisho akamalizia kusema wahum fil ghurufati aminun, na wao wako katika magorofa, wamo ndani ya amani. Takriban sehemu nne ndani ya Qur'ani tofauti yametajwa magorofa ya watu wa janna, majumba ya juu kwa juu. Sasa ukiambiwa watu watapata ghurufat wako mbali sana, na imekuja hadithi ya Sahal ibn Sa'ad anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hadithi ya Sahal pia hadithi ya Abi Huraira, zimekuja hadithi kutoka kwa sahaba tofauti, na hii Abi Huraira imepokewa na Bukhari na Muslim. Hadithi ya Abi Huraira, Mtume anasema nini? Inna ahla aljanna la yatarauna ahla alghurafi min fawqihim, hakika watu wa janna watawaona watu wa magorofa walio juu yao, daraja za juu hizo. Kama tarauna alkawkab ad-durriya alghabira fi al-ufuq, kama nyinyi mnavyoiona nyota inayong'ara vizuri ambayo inazama katika upeo, min almashriqi au almaghribi, upande wa mashariki au magharibi. Kwa maana hiyo leo sisi tunaiona nyota iko mbali mno kiasi ambacho tunakiona ni kidude kidogo, kumbe kikubwa. Tena inaelezwa kwamba ni kubwa kuliko dunia mara nyingi sana. Kwa hiyo na hao watu wako juu sana huko, Allah tujalie tuwe katika hao. Wamewekwa kule wakatofautiana na hawa wa chini kiasi ambacho kama leo tofauti yetu sisi na yale masafa marefu tunaiona nyota kule kama ni kitu kidogo, kumbe tofauti ni kubwa, ikatuonyesha kama nyota ni kitu kidogo sana kwa sababu ya umbali. Basi na hawa watu walio magorofa ya juu, watu wa janna za chini watawaona wale kama tunavyoona sie leo nyota hiyo inayong'ara ikazama katika upande wa mashariki au magharibi. Yote hayo kwa sababu gani tofauti hiyo? Mtume akasema litafadhuli bainahum, kwa sababu ya kupishana kulioko baina yao. Na Allah anasema walal akhiratu akbaru darajat wa akbaru tafdila, na akhira kuna darajat kubwa zaidi na kuboreshwa kukubwa sana. Watu watapishana katika starehe na darajat katika kiwango cha hali ya juu. Allah tujalie katika hao watu wa ghurufat na illiyin, na atupe hizo qiyam na siyam katika kiwango kikubwa, na hususan juhudi ya da'wa ambayo imeutia zaidi ubora umati huu, umati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa haya magorofa yametayarishwa kwa wenye sifa hizo. Kalisha chakula watu, anafanya ikram, ana ulaini wa nini? Maneno yake laini kwa watu, hakaripii, hagombi, hatusi, hasengenyi, hana maneno machafu. Halafu watabaa siyam, akafululiza siyam. La nne, wasalla billaili wannasu niyama, akasali usiku watu wengine wamelala. Haya mambo mja akiyakusanya yote anaenda kupewa hayo magorofa katika janna. Lakini tumeliona mojawapo kati ya hayo manne ni kufunga au kufululiza siyam, mutabaatu siyam. Na pia imekuja hadithi, imekuja katika tafsiri ya Mujahid ambaye ni mwanafunzi wa Ibn Abbas, yeye na asiyekuwa yeye wameifasiri aya kulu washrabu hanian, kuleni na kunyweni leo maridhawa kabisa, kwa ulaini, mule kwa utamu, kikushukeni vizuri chakula, mutaladhadh, na utamu wa vyakula hivyo na vinywaji hivyo, bima aslaftum fil ayami alkhaliya, kwa sababu ya yale mliyoyatanguliza kule katika masiku yaliyopita.
Masiku gani hayo? Masiku ya siyamu. Mujahid anasema aya hii imewateremkia as-saimin, maana yake kwamba leo wanalipwa duniani, si walijinyima kula na kunywa michana ya siyamu ile, siyamu za sunna wakazikithirisha, siyamu ya Ramadhan, basi leo wanalipwa kwamba wale wanywe hanian kwa sababu duniani walijinyima chakula. Hebu fikiria ndugu zangu, jambo hili limewaweka karibu kiasi gani baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala na kuwapandisha daraja. Ukija kwenye fadhila nyingine, siyam pamoja na Qur'ani, viwili hivi vitamtetea mja siku ya Kiyama. Imekuja katika hadithu sahih, amepokea Imam Ahmad na At-Tabarani katika Al-Kabir, na ni hadithi ambayo ameipokea pia Ibn Abi Dunya katika kitabu Al-Ju', na imekuja kwa isnadun hasan, na hata ameisahisha Al-Hakim An-Naisaburi, na katika Sahihu Targhib imo Mtume anasema alayhi salatu wassalam, as-siyamu wal-Qur'an yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, siyam na Qur'ani viwili hivi vitamtetea mja siku ya Kiyama. Yaqulu siyam, siyam inasema ay rabb, e Mola wangu mlezi, inni mana'tuhu ta'ama wa shahwata fashafi'ni fihi, hakika mimi nimemzuilia huyu chakula na matamanio, kubali uombezi wangu kwake. Wayaqulu alquran, na Qur'ani itasema rabb, e Mola wangu, mana'tuhu an-nauma bil-layl, mimi nimemkosesha usingizi usiku, fashafi'ni fihi, kubali uombezi wangu kwake. Anasema rawi fayushafa'an, Mtume anasema fayushafa'an, basi viwili hivyo vitakubaliwa nini? Uombezi wake. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anathibitisha kusema fayushafa'ani, viwili hivyo vitakubaliwa uombezi. Maana yake Allah hatoikataa amali ya kusoma Qur'ani na amali ya siyam kumtetea mja siku ya Kiyama. Leo duniani kesi ikikukalia vibaya tu, wakili analipwa kiasi gani? Unahitajika kiasi gani utetezi leo ndani ya dunia? Pengine kwa kukwepa tu kifungo cha maisha au adhabu fulani mahakamani. Lakini siku ya kutisha kama hii mwanadamu anahitaji, na leo tunaichezea fursa. Na wanavyoona anasema kutetea manake Allah atamuingiza peponi huyo mtu, anaokoka na adhabu na anakuja ingia katika janna. Mambo si hayo tu, siyam imewekewa jambo jingine la kwamba dua yake ya huyo aliyefunga inajibiwa. Mtume anasema thalathu da'awati mustajabat, dua tatu zinajibiwa, zinapokewa. Da'watu saim, dua ya aliyefunga, wa da'watu almadhlum, na dua ya aliyedhulumiwa, wa da'watu almusafir, na dua ya msafiri. Hadithi hii inaonyesha dua inapokelewa. Hadithi imo ndani ya Sahihul Jami, na nyingine pia ambayo ni sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutumia neno zinajibiwa, katumia neno la turaddu, hazirejeshwi, hazirejeshwi kamwe. Lakini katika hii hadithi ya pili Mtume akasema dua ya mzee kumwombea mwanawe, na dua ya aliyefunga, na dua ya msafiri. Sasa hebu tuangalieni ni fursa adhim kiasi gani. Na hadithi nyingine ya Abi Huraira ambayo ni hadithun hasan, ameisahisha Ibn Hibban na wameipokea wengi kabisa, na hata al-Imam Ibn Hajar katika kitabu cha Amali al-Adhkar akasema hadha hadithun hasan. Kwa hiyo ni hadithi ambayo imesahihishwa zaidi na mmoja katika wanavyoni. Hii imewataja nani ambao dua zao hazirejeshwi? As-saimu, mfungaji, tena ikasema hata hina yuftir, wakati anapofuturu. Kwa hiyo kuna wakati ule wote umo ndani ya siyam dua inajibiwa, na wakati wa kufuturu pia inajibiwa. Wal imamu al-adil, na imamu mwadilifu, wa da'watul madhlum, na dua ya mdhulumiwa. Kwa hiyo tuna kiujumla dua ya aliyefunga inajibiwa, na tuna ule wakati wa kuftari pia inajibiwa, na imamu mwadilifu dua yake inajibiwa, irejeshwi, na dua ya mdhulumiwa. Haya yote haya yanatupa faida ya kwamba kumbe ana nafasi muhimu aliyefunga ya kujipendekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena anasema fadhila nyingine ya siyam ni kwamba siyam inamfanya mtu awe katika wale al-abrar, waja wema, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyasema maneno haya, ja'ala Allahu alaikum salata qaumi abrar, alipofuturu kwa watu fulani akasema Allah ajalie kwenu dua ya watu ambao ni wema, yani watu wema ambao wamefuturu pale, maanake ndio walikuwa saimuna wao. Yaqumuna billaili wa yasumuna nahar, watu wenyewe wanasimama usiku na wanafunga mchana. Laisu biathamatin wala fujar, hao watu sio waovu wala watu wenye madhambi. Kwa hiyo Kitendo cha kufunga mchana, kusimama usiku na hizo sifa zotajwa hapo zinawajalia watu wawe katika al-abrar. Ndio akasema wanavyoni, as-siyamu shi'aru al-abrar, siyam ni alama na ni sera ya waja wema. Allah atupe taufiki na atuwezeshe sisi kuishika ibada hii katika maisha yetu, na kwa kweli fadhila zake kadiri utakavyozitaja ni nyingi mno. We kutoshe kwamba Mtume anasema kuna furaha mbili atazipata mfungaji, lisaimi farhatan. Leo si ulimwengu mzima unatafuta furaha, ndugu zangu. Wallahi, aliyefunga kwa kutumainia malipo akayakinisha kwamba malipo yapo na Allah hapotezi amal, na akamlilia Allah ikubali amal. Ikishakuwa Allah ameikubali amal, malipo yapo. Labda iharibu mwenyewe mja funga yake, ataiharibu kwa viharibifu mbalimbali, na anaweza akajiona yuko kwenye siam, lakini kumbe kaambulia njaa tu, kwa sababu kapotezea siam malengo yake. Lakini kama kafunga vizuri, basi wallahi Allah ni mkamilifu, hapotezi ujira. Na anasema nini Allah azza wa jalla? Lisaimi farhatan, mfungaji ana furaha mbili. Farhatun hina yuftir, furaha moja ni pale anapofuturu, wa farhatun hina yalqa rabbah, na nyingine siku atakayokutana na Mola wake, ataenda kukuta ujira mkubwa. Halafu ukiangalia ibada yenyewe laini, Abu Al-Ali anasema as-saimu fi ibadatin wa in kana naiman ala firashihi, mwenye siamu yuko kwenye ibada hata kama amelala kwenye tandiko lake. Yani hebu fikiria ibada mpaka usingizini himo umelala we, tofauti na sala. Sala iko usingizini, lazima uwe macho. Kuna sala ya kukaa tu hivi hivi, si lazima iwe kuna adhkari, umeinama umenyanyuka, au sio jamani? Ikishakuwa wewe ni mzima. Lakini siamu wewe hata upige usingizi masaa, ikishakuwa ya wajibu na yatekeleza faraidh za sala zile na nini, basi we lala. Mpaka Hafsa binti wa Umar akasema, alikuwa anasema ya habadha ibadatun wa ana naimatun ala firashi, ni nzuri iliyoje ibada ambayo naifanya nami nikiwa nimelala juu ya nini? Juu ya godoro langu, juu ya tandiko langu. Mwanamke kagundua hiyo kwamba kumbe ni ibada laini, unaweza ukaifanya bila purukushani zozote wala shida yote mpaka uko kwenye. Sasa huu ni muda na kila mmoja anatakiwa autumie vizuri. Wazee wangu, kwa kumalizia maneno yangu, kuna maneno yanasimuliwa kutoka kwa Isa ibn Maryam. Isa anasema nini? Inna hadha al-laila wan-nahara khizanatan, hakika huu usiku na mchana ni kama makabati mawili, au ni eneo la kuhifadhia vitu, kama ni godown labda au kabati, unatia vitu unahifadhi, au sio? Akasema fandhuru ma tadauna fihima, angalieni vyema usiku huo na mchana mnajaza nini humo? Hiyo khazana hiyo mnajaza nini, mnaweka nini? Na khazana ni sehemu unahifadhi mali yako, unafunga vizuri, halafu siku ukitaka kutumia unatoa, kama vile ghala labda la kuweka vyakula ama kabati. Sasa na usiku na mchana ni vipi? Kwa hiyo ndugu zangu, mchana unaweza ukaiweka siamu, lakini lile kabati la usiku, godown la usiku linakubali kukaa siamu kule? Kwa hiyo hakuna siamu ya usiku kama ambavyo hakuna tahajudi ya wapi? Ya mchana. Hizi amal Allahu jalla waala akaziweka, Allah akupe taufiki. Ni kweli mwenye kawaida ya kudumisha qiyamul laili anailipa mchana, lakini haiitwi tahajudi tena wala haitwi qiyamul layl. Hii ni qada'ul wird alladhi yakunu bil-layl. Hapo mtu analipa wirdi wake tu wa usiku, ingawaje kuna malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu, ni kwamba hii ni fursa adhim, na kila mmoja anatakiwa aweke nia ya kwamba vipi na mimi nitatengeneza amali zangu na nitafanya bidii ya kuhakikisha ninachukua fursa hii wala siipotezi. Na Allah anasema yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku hiyo kila nafsi itakuta ile khairi iliyotenda nafsi hiyo imehudhurishwa pale. Siamu utaenda kuikuta wallahi. Na huku akasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yule atakayefanya amal hata kama msisimizi udogo wake ya khairi ataenda kuikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nipe mimi na nyinyi tawfiq ya kujipinda na kufanya bidii na kuvuna katika hizo khairi. Wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.